Asante sana DJ. Hii ni Kilifi South. Nyinyi mko ndani ya ODM. Wacha nione wana ODM hapa. Wangapi walimpenda Baba Raila Amolo Odinga hapa? Wangapi wanampenda Ken Chonga? Wangapi wanasema yeye ni 3 term? Chonga 3 term. Na Mung'aro je? Na Mung'aro je? Na Mama G Gertrude Mbeyu? Asanteni sana. Oh, Chonga anaenda fourth. Ataenda fourth. Kwanza wacha niseme vile nimesikia hapa na nimeona aspirants wako wengi sana hapa wa kutafuta viti za MCA, na mimi niseme kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama ya kwamba ODM itafanya free and fair nominations. Na kama unataka kiti, ingia ground, linda ground, chunga hiyo ground, linda hao wananchi. Wakati ukifika wewe hao ndio watakutetea, si kitu kingine. Hakuna kujua mtu, hakuna kujuana, itakuwa free and fair and fair. Ndio watu watembee hiyo barabara. Na ya pili niseme ya kwamba, na ya pili na ya mwisho niseme ya kwamba sisi kama wanachungwa, baba wakati alifariki, alifariki ametuacha ndani ya ile broad based government. Alikuwa amesikizana na President William Ruto ya kwamba kuna mambo ambayo watafanya pamoja, mambo ya wananchi, mambo ya ugatuzi, mambo ya human rights, mambo ya mashamba, mambo ya economic freedom kwa wamama, mambo ya employment kwa vijana. Hayo yote yalikuwa amewekwa pale. Na sisi vile baba ameaga, tumempatia ruhusa Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu aanze mazungumzo na vyama vingine ambao viko na sera sawa na sisi. Tumemwambia aanze mazungumzo kwa sababu chama cha ODM haturudi tena opposition. Ikifika 2027 watu wenye wanataka kufanya maandamano waende kando. Sisi kama chama after miaka 20 tutaunda serikali kama chama cha ODM ama kama coalition of parties ambazo zitakuwa in the ruling party. Ama nyinyi watu wa Kilifi mnasemaje? Sisi tumekuja kuwaomba radhi kama Dr. Oburu anaweza kuendelea na mazungumzo na vile vyama ambavyo tuko nazo na sera sawa, tukianza na UDA. Mnasema aendelee ama isiendelee? Wale wanasema aendelee nione kwa mkono juu ya hewa. Na tukienda kwa ile meza, itakuwa meza ya nyadhifa na wapwani lazima wakae kwa hiyo meza, lakini itakuwa pia meza ya kuleta zile mambo ambayo zinasumbua mwananchi. Lazima hiyo meza ikuwe na mambo ya ajira kwa vijana. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya mashamba. Hiyo meza lazima ikuwe na mambo ya viwanda. Hiyo meza lazima ikuwe na equity na hii mambo yote. Lakini wale watu ambao hatutazungumza nao ni wale ambao wana ubaguzi, wale ambao wanasema mambo ya shares, wale wa kabila, wale ambao hawajui kabila ndogo wanajua kabila kubwa peke yao. Hao hatutazungumza nao. Ama nyinyi mnasemaje? Ama nyinyi mnasemaje? Mimi nimemaliza maneno yangu. Nataka sasa huyo our secretary general ako hapo aje aseme jambo moja, alafu Mheshimiwa Abdul Swamad atu.